Kuelekea dabi ya tarehe 20 huenda tukampata mbabe kati ya Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua ambao wengi mliokuwa mkiwafananisha.
Kwanza mi Tanzania sina dabi yoyote. Mimi Tanzania hii sina dabi yoyote. Mtoto wa Mudi kwangu mimi ukilinganisha kwa ubora niliokuwa nao, mtoto wa Mudi na aenda kashindane na EF, aenda kashindane na Dodoma Jiji, aenda kashindane na ndugu yake yule nani Azamu yule. Mimi Tanzania hii mimi ndio mkubwa peke yangu, na ndio maana kuna kauli nikimdufuaga mtu waga zinakuja kwamba Yanga yapiga kibonde, na ndio maana hata mnamo tarehe 5 nilipiga kibonde kwa timu zote zilizokuwepo katika ukanda wote wa Tanzania huu, timu zote ni vibonde, mkubwa ni mimi tu. Kwa mechi hii tunakwenda kukutana na timu ambao ni mbovu, tunakwenda kukutana na timu ambayo imegeuka kutoka Simba kuwa paka. Timu hii tunaifananisha na pombe ya Ngomani kwa sababu Al Ahly kajichotea mara mbili, makopesha mabeseni wao wamejichotea mara moja. Tunakuja kwa EF na chupu chupu ajichotea ile pombe. Sasa nakwenda mimi kidume mimi ambao natandaza soka safi, Blockbuster 1 Mises, nakwenda kusimama mnamo tarehe 20. Na mechi hii mimi ndio mwenyeji. Mnamo tarehe 5 mtoto wa Mudi alikuwa mwenyeji, nilimwamba Jumatano. Sasa kama yeye alikuwa mwenyeji kuniongoza kila chochoro, mwisho wa siku nikamuingiza chaka. Yaani yeye mwenyeji ndio kanielekeze njia ujue. Lakini mimi niligeuka kuwa mwenyeji nikamuingiza chochoro, yani chaka. Sasa mimi mwenyeji, angalia ninakwenda kumpeleka majalalani mimi, kwa sababu mimi si ndo mwenyeji. Sasa kama mtu wewe mwenyeji, bado huyu mgeni kakupeleka uchochoroni au kwenye machaka. Sasa akiwa yeye mwenyeji, piga meza anakupeleka wapi? Nakwenda kumpeleka kwenye matakataka. Nimekwambia ile timu ni mbovu. Yaani mimi nakwenda siku ya Jumamosi kwanza na ule mwendo wa kizeezee ule, alafu nitainama kidogo hivi. Yaani nitakuwa nainama kidogo hivi. Kwa ni jinsi gani kwamba tunapiga mahesabu siku ya Jumamosi kwanza yule kocha wao yule Mchicha.
Benchika.
Wewe hiyo beo unaweka wewe, anaitwa Mchicha na jina jepesi, anakula mpaka matembele yule. Yaani siku ya Jumamosi mnamo tarehe 20 baada ya mpira kuisha pe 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 meta ya saa moja moja, yule kocha tupo naye yule. Kwa sababu ukiangalia hata yeye mwenyewe kwenye mechi waliocheza na EF, jamani, walimsahau. Yaani kuanzia viongozi wamepagaraganyika, ukianzia wachezaji wamepagaraganyika, msemaji elewe. Wewe mpaka kocha wanamsahau uwanjani, wanakuja kushtuka, wapo nani, wapo kwenye vitu, wapo kwenye stand ya mabasi huko, na wanasema jamani tumemwacha kocha kule. Kwa unaona jinsi gani kwamba ile timu mpaka sasa hivi wana mawazo. Jamani, kwa nini wakonda jamani? Na ndio maana mpaka sasa hivi tuwaga naambia wale TFF kama vipi ile timu, kwa sababu ishaonekana ni mbovu na mimi sina mshindani, kama vipi waahirishe mechi, waseme bwana Yanga awe bingwa, tukutane msimu ujao. Lakini
Yaani pointi 3 mpewe nyie.
sasa hebu piga mahesabu, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna hamasa kule. Sisi tunaona sisi tuna hamasa kuelekea mechi ya tarehe 20, lakini watoto wa Mudi wanahamasishana kwamba mechi hii tukidufuliwa kwamba hakuna cha kocha atakayebaki, hakuna mchezaji atakayebaki, kwanza viongozi hata kuna, yani ni jinsi gani wanavyohamasishana, na wengine wanaigomea mpaka mechi. Ila mimi wangefanya la maana kama ataigomea hapo, wangekuwa wanafanya la maana.
Wakina nani hao wanaigomea mpaka mechi?
Watoto wa Mudi angeigomea ile mechi asije, hiyo wangefanya la maana. Maana wakisema waje, yani nchi itageuka kuwa kama Afghanistan. Jamani, sio wajua watoto wa Mudi kwa kutembeza kifurufumbi cha mawe nani? Kwenye mechi walichezaga na Namungo pale Toa Gasari kilitembea kifurufumbi cha mawe kaa mbali. Kwa hiyo sasa mnamo tarehe 20 kinakwenda kutembea kifurufumbi cha mawe. Kwa hiyo hii mechi mimi ningeomba wakae nyumbani, twende tukaliwambe wambe, tukayawambe wambe yale wachezaji, tuchukue pointi 3 muhimu, alafu tunaangalia huko mbele mbele tunaenda kutangaza bingwa kwa nani. Lakini mimi nina uhakika nikimkunguta mtoto wa Mudi mnamo tarehe 20 na kwenda kutangaza ubingwa. Hao wengine mbele mbele nakumba kumba tu. Nimekwambia katika Tanzania hii mimi sina mtani. Yaani mtoto wa Mudi yule ni timu mbovu ambaye mimi sijawahi hata kuonana. Unaona nimesema ninavyosema kwamba onana pale kuna wachezaji wako watatu majina yao yanaendana na jinsi ligi ilivyo. Tunakuja kwa Chama. Chama nasikia maana yake kwamba ni wanachama. Ukija kwa Ngoma, hii ngoma ishakuwa ngumu. Ukija kwa Onana kwamba tutaonana msimu ujao. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wachezaji wao wenyewe wanakupa taswira kabisa kwamba mechi ya tarehe 20 na tarehe 20 kwamba imeisha, alafu kwenye msimu huu 2023-24 ishaisha, bingwa Yanga. Nimekwambia hivi sasa, kama kombe lile la CRDB kadufuliwa hayumo, sasa kwenye ligi kuu anakuja kuchukua ubingwa mikononi mwa nani? Kwa sababu ukiangalia hata kwenye mechi ya EF kuna Jamali waahidi kule, anasema kila goli moja nitawapa nguruwe. Sasa wameshindwa hata kubeba nguruwe kule.
Wamebeba bwana, wameshinda goli moja.
Sasa kinguruwe kimoja, ili ujue kabisa kwenye kombe la shirikisho la FA umekosa.
Kwenye ligi kuu huna uhakika kubeba, itakuwa sasa ung'ang'ane sasa ubebe hata nguruwe 10 uende ukageuze mtaji huko mtaani. Lakini watoto wa Mudi wameambulia sare. Mwisho wa siku sasa wamepewa kinguruwe hiki kimoja.
Kasema yule nguruwe anazaa watoto 63. Nguruwe mmoja anazaa watoto 63 ndani ya miaka 3.
Na kwenye swala la mpira wa miguu ukipata goli moja wakati dakika zinazidi kwenda, huaga tunaomba wanasema pata goli la pili, kwa sababu goli moja sasa ukiwa na mtoto nyumbani, kwamba mtoto huyo mmoja shetani anamtaka, we mwenyewe unamtaka, malaika anamtaka. Kwa hiyo akifa biashara imeshaisha. Kwa hiyo hata yule nguruwe mmoja hawasaidii. Ina maana nguruwe yule kidedi, biashara imeshaisha. Kwa hiyo watoto wa Mudi wale nimesema yani hawana maajabu, wanashinda kubeba hata nguruwe kweli. Yani ningekuwa mimi ningebeba container zima la nguruwe kule.
Ungekuwa wewe, kitu gani kinakupelekea ujiamini hivyo mpaka unafikiria huenda tarehe 20 mkaondoka kifua mbele?
Yani ningekuwa mimi kule. Kinachonipa jeuri, kwanza tuna kikosi bora, tuna uongozi bora. Kwanza timu inaanza kwa viongozi. Unajua hata nyumba hatukaiboresha juu kaweka weka mapambo, kama msingi ni mbovu, hiyo nyumba itajibwaga. Lakini kwetu sisi ukiangalia kwa Engineer Hersi, yani viongozi wazima, uongozi mzima ule wa Yanga upo vizuri kweli kweli. Lakini ukija kwa watoto wa Mode, nitafutie clip yoyote ya Mangungu, yupo na ile timu uwanjani. Sana sana aliendaga mechi fulani hivi Benjamin Mkapa. Baada ya kudufuliwa pale Mangungu tena alikuwepo, alitembezewa kifurufumbi cha mawe Mangungu, naambia mpaka leo amemsababisha Mangungu akanyagi uwanjani na anatembea na elementi ya bodaboda. Kisa watoto wa Mode. Kinachonipa mimi jeuri kwanza na kikosi bora mpaka sasa hivi. Angalia kikosi nilichokuwa nacho. Kwenye maji kinacheza, kwenye matope kinacheza, nchi kavu kinacheza. Mtoto wa Mudi mechi ile tuliocheza jana pale mkoani Mwanza, angekuwa mtoto wa Mudi asingecheza mechi ile. Angalia ilikuwa fulu mitope. Mzize mitope mpaka huko. Lakini tulisto mpaka mimi nikasema hili picha la leo kwa Kiingereza linaitwa is hardware. Ina maana njia ngumu, lakini njia ndio yenyewe lazima tupite. Na kweli vidume tukaweza kuchukua pointi tatu muhimu. Yaani kila tulishinda magoli matatu na pointi tatu, ina maana kila goli na pointi yake moja. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri kweli kweli. Sasa ukitaka uamini kama sisi tuko vizuri, subiri Jumamosi nitakavyomfanya.
Hivi ni kweli mashabiki mnamfuata Aziz Ki uko DM mnamwambia kwamba ile goli angeliacha siku ya tarehe 20?
Sasa ule mgoli kwanza, mimi naweza nikasema unapomzungumzia kwanza Aziz Ki unamalizia kabisa anayepiga pira Winome. Alafu unaposema kwamba migoli ya blockbuster one mize ni Aziz Ki. Kwa hiyo ukimfuata wewe shabiki au kama wanachama, hata mimi mwenyewe nilikuwepo juzi wakati namsindikiza uwanja ndege, nilimpa thank you, thank you very much. Sasa nilivyomshuhudia ule mgoli na Aziz Ki, hata jana yenyewe nimechati naye, anasema mgoli ule unakuja kurudi mnamo tena, anasema siku hiyo ana magoli yake. Alafu kuna mtu ambaye amekuja anasema ana hamu sana kuwagaragaza Simba, eke watoto wa Modi, mwite Master Gwede Gwede, mimi namuita napenda kumuita Haaland.
Wede. Za vichwa.
Alafu uzuri wa Yanga, kila mchezaji wa kigeni atakayekuja Tanzania hii huwaga anakuwa na bahati ya kuwanyoa watoto wa Modi. Mayele aliwanyoa, Aziz Ki kawanyoa. Tena Aziz Ki amemfanya mpaka Manula leo yupo mkoani Morogoro kwa analima magimbi kule. Kisa mgoli alijaribu kudive kufuata block.
Manula yupo Morogoro?
Manula, wewe mwangalie kwenye mechi ya watoto wa Modi. Angalia sasa hivi mtoto wa Modi nimekuwa majeruhi muulize ilianzia wapi?
Ni majeruhi bwana.
Ilianzia alivyopiga blockbuster one Mizeli Aziz Ki akajaribu kudive kuifuata, mpaka leo mapupu na bandama yameenda upande. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi yule ukitaka uamini ni mbovu, subiri tarehe 20. Ukitaka uamini ile ni pombe ya ngomani, kila mmoja anajichotea, subiri tarehe 20. Nimesema hivi, tarehe 20 nitamshangaa kweli shabiki yake mwanachama atashangilia akiwa kwenye banda umiza, anashindwa kuja Benjamin Mkapa. Kwanza atakula la pila winome, atashuhudia tunavyomgaragaza yule benchi, mchicha anavyoondoka, atashuhudia kinavyotembea kifurufumbi cha mawe wale mashabiki wanavyowatembeza wale viongozi wao. Kwa hiyo na waombe mashabiki, hii mechi ya kwetu sisi. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ile mechi wameisusia. Sasa nawaomba mashabiki walioko mitaa waje kwa wingi kweli kweli, tuje tumgaragaze mtoto.
Tukiangalia hapo nyuma kuna dabi bwana, wana Yanga mlijiamini sana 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 mpaka mkaeka ni siku ya kuwakanda. Lakini cha kushangaza nyie ndo kaja mkakandwa na Kibu Dennis. Hivi kwa upande wenu mnaichukuliaje kujiamini hivi inaweza kujirudia kama mlivyokandwa na Kibu Dennis?
Kwenye mechi ambayo ni kanda Kibdensi ile ambao walimgia kama yeye ndo wanasema sio mgeni mwaliko, si ndio hiyo? Unaizungumzia wewe? Si ndio hiyo? Si ndio hiyo?
Aliwakanda hiyo Kibu Dennis. Ehe.
Si ndio hiyo? Sasa unajiuliza hiyo hiyo mechi ambayo alimgia mgeni mwaliko, lakini sisi tuliondoka na
Mechi alopewa mgeni mwaliko ni ile ambayo mliwafunga 5. Mimi nazungumzia mechi ambayo aliwafunga yeye, ambayo nyie mlienda kwa ajili ya kuwakanda, baada yake mkakandwa nyie.
Hiyo nishaikumbuka hiyo. Sasa wanakwambia mkandwa siku zote hukandwa. Nasema maiti mwoshaji ya mng'ang'ani. Sasa Kibu Dennis aliweza kunifunga kipindi kile. Kwanza Yanga ili uwezo ifunge, kwanza na wachezaji wawe pungufu, Alafu kuwe kuna mgogoro, lakini kama ukaikuta Yanga yenye uimara, iko vizuri, hakuna mpagalaganyiko, Yanga huifungi miaka buku. Nitafutie mechi yoyote mtoto wa Mudi kanifunga, uongozi kwa imesimama wima, wachezaji wameenea uwanjani, nitafutie mechi gani? Hakuna. Kwa hiyo watoto wa Mudi huwaga na hivi Yanga ikiwa kwenye mgogoro, aiza mchezaji mmoja uwanjani hayupo kakalimwa kadi nyekundu, mtoto wa Mudi ndo huwaga ananifunga. Lakini vinginevyo miaka buku mtoto wa Mudi hanifungi. Lakini mimi mtoto wa Mudi huwaga na mwamba akiwa kaenea, wachezaji wameenea, uongozi umeenea. Sasa tarehe ngapi? Tarehe 20 ndio itakwenda kujulikana 5 nilimpiga kihalali au nilimpiga kimakosa makosa. Yaani hii wiki ya wazee day tunakwenda namna hii, afu tunainama kidogo hivi. Nimesema mechi nimekwambia hivi, yani namna hii kama mzee Mpili, afu nainama kidogo namna hii.
Wiki ya kina Mzee Mpili hiyo.
Tena mzee asipokupiga hata nakonzi, yale maneno yake yenyewe anakugea lana kwamba yani kama kuumwa unaweza ukaumwa na unaweza ukafariki kabisa. Yani nawaomba kweli wana Yanga, siku ya Jumamosi hii si ya kukosa. Nikwambia Simba hii leo wanaosema kwamba Simba anasema hanyatiwi. Simba huyu tunamtimua hata na kuti la mnazi. Sisi tuko vizuri. Unapozungumzia katika ukanda huu wa Afrika, Yanga iko bora. Kama uamini kamuulize Mama Meli. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunakopita tunaitwa wakali wa hizi kazi. Huwezi kuitwa mkali wa hizi kazi na wakati tunashinda kwa EF. Mimi sasa hivi mpaka kafu kule washaweka uchakubanga chakubanga, tumepeleka ile barua ya kuhusu goli letu la AZIZ Ki. Mwisho wa siku anakuja kutuambia eti wamefungia wachezaji. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wanashindwa kutoa uamuzi wa ile goli, wanakuja kutueleka. Lakini niwaambie kama tutakosa msimu huu, basi msimu ujao tunakwenda kuwapelekea moto kuanzia nyumbani mpaka ugenini. Labda ile timu ile, labda situpange nayo. Na namuomba Engineer Hersi, mnamo wiki ya mwananchi ya mwezi wa 8, wakati ligi imeisha, tunakudaga na ile wiki ya mwananchi.
Haya, Wananchi Day.
Naomba Engineer Hersi aifuatilie timu atuletee wiki ya mwananchi.
Mamelodi warudi tena.
Mama Meli, sio Mama Melody, mwambie Mama Meli tunaomba atuletee wale. Tutakachomfanya yule. Bwana, sisi ndiyo Yanga, mabingwa wa nchi. Tunakwenda kutangaza ubingwa hivi punde. Subiri siku ya Jumamosi nikampe ngumi za hapa kati.
Kwa kumalizia, siku ya tarehe 20 wananchi wategemee magoli mangapi?
Hapa.
5 zitaendelea au zitaongezeka au mambo yatakuwa shagarabagara?
Unajua mimi huwaga na mtibu mtu kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Sisi ni madaktari, maprofessional. Kwa hiyo siku ya Jumamosi kama akija wangu, kama akija kiustaarabu 5 namrudishia 5. Ila akija wangu wangu baba anakwenda kusimamisha wiki zima. Yaani Jumatatu mpaka Jumapili, na maana G7 hiyo. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi wajipange kweli kweli kupunguza idadi ya magoli. Ila wakija hovyo hovyo kama mnamo tarehe 5 na kwenda kusimamisha mnara wa 5 tena naongeza na nyongeza, yani nawapa mpaka na vocha. Yaani nasimamisha mnara nawapa mpaka na vocha. Nimekwambia mechi ya Jumamosi ni nyepesi kweli kweli kama kumsukuma mlevi. Yaani mechi ya Jumamosi ni nyepesi kama kumsukuma mlevi. Kama unavyojua mlevi akilewa, upate hata shida kumsukuma. Unafanya kidogo pap. Kaenda. Kwa hiyo siku ya Jumamosi niombe wana Yanga, mechi imesha hii. Ukisikia kwamba imesha, imesha hiyo, imesha, ndio siku ya Jumamosi. Mechi imesha. Hata watoto wa Mudi wenyewe ukiwauliza wanakuambia mechi ya Jumamosi ni ngumu kwetu sisi ila kwa Yanga ni nyepesi. Hata watoto wa Mudi wenyewe ukiwauliza. Ukiwauliza kwa nini wanakuambia tuvute takwimu kwenye mechi 4 za mwisho. Mechi 2 tumepoteza, mechi 3 tumepoteza, mechi 1 tumetoa sare, mechi ya 5 wanakuja kudondoka mikononi mwa wananchi. Na kati hii katika mechi 4 zote tatu nimeshinda moja, tatu nimeshinda moja ambao nimedhulumiwa kule CAF kule. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga waje kwa wingi kweli kweli, tujitofautishe wanyama kule wananchi hawa huku. Baada ya kumgaragaza tunakuwa tunadeba deba, tulete ubingwa, lete ubingwa, lete ubingwa, TFF mtatugea ubingwa hamtupi. Sisi ndiyo Yanga. Na ndio maana sasa hivi ukiingia mitandaoni, ukiingia wapi huko, habari ya mjini ni Yanga. Hakuna mtu mwingine. Ukisikia umbambamba watoto wa Mudi.
Haya, shukrani sana.
Ila ukisikia huku Yanga, twende tukampe ngumi zetu hapa kati. Lazima ukae.